Katika hali ya sintofahamu, wakazi wa mtaa wa Mpama Block 7 kata ya Miyuji jijini Dodoma wamejikuta wakishuhudia nyumba zao zikibomolewa huku uharibifu mkubwa wa mali ukiripotiwa. Ubomoaji huo unafuatia mgogoro wa muda mrefu wa umiliki wa eneo hilo ulioanza mwaka 2016, ambapo imeelezwa kuwa eneo hilo si mali ya wakazi bali linamilikiwa na taasisi ya kidini ya Imam Takwa. Dodoma TV imefika katika eneo hilo na kujionea athari za tukio hilo, huku baadhi ya wananchi walioathirika wameeleza masikitiko yao wakidai kupoteza makazi na mali zao, huku wakisisitiza kuwa walikuwa wakiamini wanaishi katika eneo hilo kihalali.
Naitwa Juma Yoweri Mgonhwa, ni mzaliwa wa Nala. Mama akaniambia, mwanangu, pale panauzwa. Nikajipiga piga, tukaja tukapanua hapa 2014. Kwenye hiyo 2014 mama akaanza kulima mpaka 2015 tukaamua kujenga. Kwanza niwajengea wao vyumba viwili na sebule ili waishi. Baada ya hapo na mimi ndo nikaja nikajenga huku chumba kimoja na sebule, nikaa naishi hapo mpaka 2015. Kuna jirani yangu naye huyu hapa alikuja 2015 akajenga. Kuna mwingine huyu hapa tulimkuta mwenyeji kabisa mzaliwa wa hapa Jackie Chibulule tulimkuta, huyu hapa tulimkuta, yani karibuni asilimia wote hapa, na wana watoto ni wakubwa wengine kama hawa hapa.
Okay.
Unaona? Sasa kwenye 2016 ndio katokea hao jamaa watakuwa sitakuwa upande wa Waislamu hawa, wakaja wakadai kwamba hapa wao ni kwao, wamenunua, wameuziwa. Ndio tumesumbuana nao kuwauliza, wakasema tumenunua 2016. Haya, aliyekuuzieni kila siku madai yao kwamba aliyetuuzia kafariki, pia kwamba anaitwa nani sijui nani. Haya, mlimkuta jirani? Hatukumkuta. Je, hizo pesa mlipeana vipi? Hamna hata shahidi? Hamna, hatuna shahidi, tuliaminiana tu. Je, itakuwa ni uhakika upi? Umeona, ndio hivyo ilivyo, na mpaka sasa hivi tumeenda na hiyo kesi kama miaka 10 ishapita, 2016 mpaka leo, ina maana ni miaka 10. Tumeenda mahakama ya mkoa kashinda, tumeenda wakakata rufaa, wakatuita kule kwenye rufaa, wakasema hii kesi sisi pelekeni wilayani. Kwenda wilayani wakasema kesi kama hizi inabidi ziende kata. Kwenda kata, yani hapo ndo kwa kifupi namaliza maliza hadi kutokea hivi. Kwenda kata mwaka jana, hiyo mwaka jana tulivyoenda kata hapo mwaka juzi, kwa sababu bwana hapa sasa sisi kwa swala kama hili, wewe 2016 hawa kuna watu 2010, 2013, 2015, wewe 2016 itakuwa vipi? Udai ndio kwako. Unaona? Baada ya kumaliza hapo, wale jamaa wakajifyonza wakaondoka. Walivyoondoka ikapigwa siku ya kwanza wajatokea, tukakaa kama wiki mbili wajatokea. Akasema sasa nyinyi wenyeji wa pale, mwenye kuendeleza akaendeleze, mwenye kujenga akajenge, nyinyi ni wenyeji wa pale na yale ni maeneo yenu halali. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa tumekaa kaa juzi kati hapa, kumbe wenzetu sijui kwa wameenda baraza la ardhi sijui kitu gani hivi, kesi gani ambayo inaongelewa kwa upande mmoja, tunakuja kuletewa summons ya kuja kubomoa, sio kwamba ya kuitwa mahakamani. Na mletaji ni kampuni ya Mohamed ndio waliobomoa. Unaona? Baada ya hapo hawakuja na wakuu wetu wa mitaa yetu hapa, hawakuja hapa, wamempata balozi kutoka makaburini. Hivi kweli ndugu yangu, ili eneo lote halina balozi? Chukulia umbali wa hapa mpaka makaburini kuna umbali gani eh? Sasa kwa nini wachukue balozi wa kule? Baada ya hapo, kesho yake sisi tukaenda kwa hizi mahakama kama kuna picha inachezwa hapa, kwa sababu awamu ya kwanza tunaendesha kesi tulipewa wakili na mzee Mavunde, yaani ile kesi hata ilivyovurugwa vurugwa pale hatuelewi. Kwa hiyo ndio hii kufikia mpaka juzi hiyo kutoka kwa waziri mkuu akasema sasa hapa tunachokifanya ni nini? Kaambiwa jamani, mmeiona hii samasi yetu inadai mwisho Ijumaa, vinginevyo wanakuja kubomoa.
Wakuta wale makatibu wake, tukawaelezea hali halisi, tukapeleka vielelezo vyetu vyote kamili, vikiwa kamili full yani. Kutoa vielelezo vile, akasema sasa tunachokifanya tutawaita jiji na nyinyi na watakuwa tuje hapa. Cha kwanza tutawapigia simu wale jamaa wasihusike na kubomoa pale mnapoishi. Vivyo maelezo pale, akasema sasa hii hebu pelekeni kwanza jiji. Je, jiji hii hati ya kubomoa inaandikwa hivi? Kwenda kule jiji, mkurugenzi hatukumkuta. Tuliomkuta pale akatuambia barua kama hizi nendeni mapokezi, watakupeni picha kamili za hizi barua zinavyoandikwaga. Kwenda mapokezi wakasema hii sisi hatuandikagi hivi, notice waga haiko hivi, haina sahihi. Je, mbona ya kuambatanisha haina? Ni jina tu la Mohamed peke yake, kapewa amri na nani? Mbona barua ya jiji hamna? Kwanza sisi tunashangaa, tukarudi na mara sasa paka hapa wale kule tulikofika kwa waziri mkuu wakawapigia simu jiji, polisi, wakapigiwa simu na huyu ambaye ndo anasema ni kwake, kanunua yeye 2016 wakati katukuta hapa, kaambiwa bwana pale simamisheni kubomoa mpaka mtakapoitwa wote. Ikapigiwa simu hiyo kampuni ya Mohamed. Yani kwa masikio yangu yule jamaa huyo si ndo Mohamed alitoa kauli ambazo sio nzuri, mpaka yule katibu wa waziri mkuu alichukia sana ile kauli, akawa anadai kwamba huyu jamaa itabidi nifanye nini, nimnyang'anye leseni yake. Hawezi kunijibu hivyo wakati huyu aliyempa kazi nimeongea naye kasema atasimamisha kubomoa. Atoka siku ni mwezi huu tu tumekaa wiki zetu hizo mbili, tunashangaa jana ndo kama hivi.
Mimi ni Chiku Ismaili, ni mkazi wa Mpamami Uji. Hili eneo lina mgogoro kwa muda mrefu tu, na hisi wameendesha kesi takriban kama miaka 15 hivi, ambao mimi ndio naielewa. Sasa yani ni mara kwa mara tunaenda mahakamani, inaonekana wenzetu wanashinda. Sasa sijui wanashinda kwa vigezo vipi, lakini ndio inakuwa hivyo. Sasa mpaka hatimaye tumefikia hatua hii, kama nyie mnavyoona hapa, tumebomolewa nyumba na nini, na tujui tunaenda wapi, kwa sababu kama mtu umeshabomolewa nyumba hivi hapa na una familia na una watoto wanahitaji kula, wanahitaji makazi. Kwa hiyo mimi kama mimi binafsi, yani familia yangu mimi au watoto wangu mimi nawapeleka wapi hivi? Kwa maana nimebomolewa tangia jana na sina pa kwenda mpaka sasa hivi.
Mmehamia hapa lini?
Hapa si tumejenga, na mimi kama mimi hapa nina miaka 15 tangia niolewe. Hii kama hivi mnavyoona hivi hapa ndio hapa nimekuta hapa, nimeolewa hapa na nimekuta hapa pamenani hapa. Sasa tumekaa muda mrefu, miaka kama 5 hivi mimi tangia niolewe nimefika hapa. Sasa tukasema yani tufanye nini maendeleo. Sasa kufanya maendeleo ndio kama hivyo, kuna mjengo hapa nimeanzisha saizi hapa. Huu mjengo nimeanzisha saizi, nimeuanzisha tu saizi hapa, ndio tena wakarudi. Wamerudi hapa ndio wamekuja na changamoto kama hivi mnavyoona. Na vitu vyangu kama hivi mnavyoona hivi. Sasa yani hata sielewi, maana hata hiyo hela ambayo ni labda ningetoka hapa nikaenda huko kujistiri, ndio hiyo nimeenda kuiwekeza hapo kama mnavyoona. Sasa niambie saizi mimi sina chochote hapa, naenda wapi? Nikatoka nje nikawaangalia, afu kisha nikarudi ndani kwa sababu hawajanipa maelezo yoyote. Nikajua kabisa tayari wameshaona kama kuna watu humu ndani, kwa kama kutatokea changamoto yoyote, kwa sababu mimi naona huko mbele huko kuna nyumba za wenzangu zinabomolewa, kwa hiyo na mimi inabidi nijiandae kama hivyo. Kwa hiyo nikarudi tena ndani kuendelea na shughuli zangu. Kurudi ndani kwa sababu najua kama watakuja hapa kunibomolea, basi hawa waliopo hapa walioniona hapa wataniambia nitoke. Baadaye nilivyoona yani ili greda linazidi kuja, yani linanifuata mimi, yani nilichokiona mimi ni kutoa tu vitu vyangu, maana mpaka hapo siwezi kujitetea tena. Kwa kuathirika tu lazima tuathirike, kwa sababu huwezi ukatoa vitu vyote humo ndani, haiwezekani. Hivi nilivyobahatisha ndio kama hivyo, lakini kuna vingine huenda nilijiona kwamba nimeshatoa vyote, lakini sasa Baadaye hivi nilivyolala nikaamka, labda huenda kuna vitu humo vilikuwepo na siwezi kuvitoa vyote. Lakini sasa sielewi mpaka sasa hivi mimi sielewi humo kuna vitu gani ambavyo, ila kwenye kumbukumbu yangu vipo tu. Mimi kwa leo kwa kweli nimelala hapa na mtoto wangu mmoja akiwa mdogo, alafu ana changamoto ya mapafu, ikiwa hata mimi mwenyewe nina changamoto ya mapafu, lakini nililala hapa. Angalau tungekaa yani tungekaa meza moja labda, alafu ikatokea ni sijui nisemeje hapo ili kuliweka sawa kwamba yani ili eneo sisi kwa sababu tayari tushaweka makazi, wenyewe bado hawajaweka makazi, watuachie tujue namna ya kulisolve. Lakini sasa inaonekana tayari tumeshachelewa, maana mimi hapo nimeshaathirika. Hata ukiniambia saa hizi haki tunakupa haki mwananchi, nikae hapa, lakini tayari naanza na moja na sijui sasa hiyo moja hiyo nitaanzia wapi.
Poleni sana na asante.
Asante.
Jina langu naitwa Sefu Ahmad Sefu, ni mkazi wa Mpamaa. Hii hali bwana, huu ni mgogoro wa muda mrefu kidogo. Kuna mgogoro kati yetu sisi na taasisi moja ya TAKWA ambayo iko area A. Wao wanadai kwamba sisi tulivamia eneo hili, lakini kwa mujibu wa kumbukumbu zao pamoja na sisi kuna utofauti. Wao eneo hili wanadai kwamba wameanza kumiliki 2016 ndio waliuziwa, lakini sisi kama kwa mfano mimi hapa ile eneo nimenunua 2014 mwishoni, na kuna wapo wazawa ambao ndio waliotuuzia na wana hati za kimila, na asilimia kubwa wengi wamenunua 2005, 2008, lakini wao wamenunua 2016 wanakuja kudai kwamba sisi tumevamia. Na jambo hili lilikwenda katika baraza la mgogoro la kata, tukashinda kesi, wakakata rufaa, tukaenda mahakama ya ardhi ya wilaya tukashinda, wakakata rufaa, tukaenda mahakama nyingine. Basi imekuwa ni ya muda mrefu kidogo, lakini mpaka mwaka jana kesi ilikuwa iko mahakama ya rufaa, na mahakama ya rufaa ikaamua kesi hii irudishe chini kabisa kutokana na mwenendo wa kesi kutokuwa mzuri. Kwa hiyo baada ya kurudishwa chini kabisa ianze kwenye baraza la migogoro, wale waliandikiwa kamasi walikuja. Walivyokuja siku ya kwanza wakahojiwa pamoja na sisi, wakaambiwa watoe vielelezo vyao, wakakosa. Wakapangiwa siku nyingine, baada ya hapo hawakuja tena. Kwa hiyo sisi tukawa tumeendelea na taratibu zingine baada ya kupata tuseme ushindi kwenye baraza la ardhi la migogoro la kata. Tukawa tunaendelea na taratibu zingine ikiwa ni pamoja na kuomba kupimiwa. Sasa ghafla tunakuja kushangaa mwezi uliopita wanakuja na notice. Notice hiyo inatutaka tuhame ndani ya siku 14. Lakini hata hivyo ukiangalia kwa mujibu wa sheria hauwezi kumshtaki mtu kwa niaba ya mtu mwingine. Kwa mfano kama hapa nyumba zilizobomolewa takriban nadhani inafika 14, lakini watu waliokuwa kwenye hati ya mashtaka ni watu 6. Alikuwa yuko Maulidi, yuko Audes Mtemba, yupo Kabulule, yupo Loi, yupo Mashaka na mwingine kidogo nimemsahau jina lake. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria wale watu walioko pale kwenye hati ya mashtaka ndio wenye kuhusika. Lakini sasa hata kama ilitokea kwamba wameshinda kesi, watakuwa waliwashinda wale, lakini watu wengine ambao hatuko kwenye hati ya mashtaka hatuhusiki na ule mgogoro, ikiwepo pamoja na sisi. Lakini notice imeletwa, alafu tumevunjiwa na sisi tusiokuwepo. Alafu hata ukiangalia kuna makosa mengi. Kwa mfano notice imekuja kwa jina la mtu mmoja, Maulidi Kibaya, wakati hati ya mashtaka ina watu 6. Kwa hiyo unapoleta notice kwa jina la Maulidi, tafsiri yake unatakiwa umbomolee yeye kama yeye, wengine hawahusiki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vimefanyika kiuni. Kimsingi nakumbuka mimi Mwaka juzi nilikwenda mpaka nikaonana na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, nikaa nimemueleza hili jambo, alivyoangalia akawa ameshindwa kulitatua kutokana na hili jambo lilikuwa wapi? Mahakamani.
Kesi inaendelea.
Kesi inaendelea, lakini kwa mujibu wa maelezo na vielelezo vyetu, akaangalia na kumbukumbu za kesi zilizopita, basi akasema bana, hapa nyinyi mna ni kutokana na nini? Kutokuwa na nguvu ya kiuchumi, ndio maana mnafanya nini, mnayumbishwa. Lakini yote kwa yote, basi tufanye subira, ili jambo likiisha, basi tutajua. Kwa hiyo ndio hivyo, mpaka jana wanakuja kubomoa. Lakini kabla ya hapo, wiki mbili za nyuma tulikwenda kwa waziri mkuu kujaribu kufuatilia, wakawa tumetoa maelezo na wasaidizi wa waziri mkuu waliwapigia simu wale mabwana, wakawaambia kwamba wasitishe kwanza kubomoa ili waitwe wao na sisi tujaribu kuangalia ili jambo limekaaje. Na kwa mujibu wa taarifa za kutoka kwenye ofisi ya waziri mkuu, walikuwa wanajaribu kutaka kufanya wale mabwana wapae eneo jingine, sawa eh? Wakawa wamekubaliana, lakini ghafla jana ndo tunashangaa limetokea hili tukio.
Umeathirika kwa kiwango gani, na wakati zoezi la bomoa bomoa linaendelea ulikuwa wapi na hali ilikuwaje?
Mimi nilikuwa Mkonze na nilikuwa nipo kwenye shughuli zangu, nikalazimika niache shughuli zangu nije kutoka kule mpaka kuja kufika hapa, nimechukua takriban kama masaa mawili kutokana na unapanda usafiri wa umma kutoka kule unapanda daladala mpaka kuja mjini tena ubadilishe upande daladala, nimetumia kama masaa mawili, lakini tumeathirika kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu tumepoteza vitu vingi, alafu pia kuna familia. Mimi hapa niko mimi na mke wangu pamoja na watoto wanne, mmoja akiwa anasoma shule ya sekondari ya Mpamaa, yupo kidato cha kwanza. Kwa mfano kama hivi, imelazimika sasa mimi na mke wangu tulale hapa. Unaona hilo banda hilo la turubai hilo, tumelala hapa. Hawa watoto ikabidi tutafute nyumba waende wakalale kule. Kwa mfano kama yule mtoto ambaye anasoma, naamini kwa mfano kwa sasa wako kwenye mitihani, lakini naamini hawezi kuwa vizuri kwa sababu ameathirika kisaikolojia. Sababu jana alitoka alikwenda mpaka polisi, wamerudi mida kama ya saa 6 kasoro usiku. Kwa hiyo ameondoka leo, yuko tu katika hali ambayo si mzuri. Asante.
Matarajio yenu ni yapi? Mmejiorganize wote ambao mmeathirika kutokana na hicho kilichotokea na kuzungumza ili mjue mustakabali wa hiki kilichotokea?
Ndio, tumejiorganize na wote tunavyozungumza sasa wako polisi. Baada ya jana kwenda kwa waziri mkuu kule kutoa taarifa, waliitwa wale askari waliokuja kuzuia kusimamia hili zoezi, waliojiwa. Baada ya kuhojiwa, alafu baada ya hapo wakasema kwamba twende polisi tukatoe maelezo. Ndo tulivyokwenda kule, wakawa wamebahatika kuhojiwa watu wanne, wametoa maelezo yao, muda ukawa umeisha. Ndio wakawa wamesema kwamba kesho saa 2, yani leo hii, twende ili wakaendelee kuchukua maelezo ya watu wengine. Then baada ya hapo kesho Mungu akipenda turudi tena kwenye ofisi ya waziri mkuu. Hapo ndipo tutapata jibu kitu gani kinachoendelea.
Matarajio yenu ni yapi sasa? Na mnahisi ni nani ambaye anapaswa kubeba lawama ya hiki ambacho kimetokea, ni TAKWA au ni nani ambaye anatakiwa kuwajibika kwa hiki kilichotokea?
Kwa mtazamo wangu mimi na uelewa wangu, watu wa kwanza wanapaswa kulaumiwa kwanza ni mahakama, kwa sababu mahakama ilitakiwa ithibitishe taarifa za kesi ya mwisho. Kwa mfano kesi ikishatoka mahakama ya rufaa, hizi zilizopo katikati zote zimeshakufa. Sasa wao kuna kesi moja walishawahi kukata rufaa, ilikuwa ya 2020 walishinda. Sasa walichokifanya baada ya ile kesi ya mwisho ya mahakama ya rufaa kutolewa tamko kwamba kesi ile inafutwa ianze upya. Kwa hiyo wao wakaenda kukazia hukumu Ya 2020. Lakini pia vile vile yule mheshimiwa aliyepewa taarifa ile alitakiwa afuatilie kujua kwamba je, huu mwenendo wa kesi ulikwendaje na vipi, lakini yeye akaamua kuchukua tu maelezo yale na akakazia hukumu. Baada ya hapo akatoa notice. Alafu pia baada ya kutoa notice kuna muda wa kukata rufaa, lakini sisi hatukupewa taarifa, tulikuwa hatujui chochote kinachoendelea, tumekuja tu kupewa notice ya kuondoka. Huyo pia mahakama pia inatakiwa pia vile vile iangaliwe kwa namna jinsi ilivyoweza kulifikisha hili jambo hapa. Lakini kitu cha pili pia vile vile hata hii kampuni ya nini Anko ambao ndio walikuwa wanabomoa, nao pia vile vile wanapaswa kulaumiwa, na tunafikiria kwamba kuwashtaki, kwa sababu huwezi kunibomolea mimi sawa, wakati mimi sipo kwenye hati ya mashtaka. Sasa unanibomolea mimi kama nani? Yule anapaswa kulaumiwa. Na hata pia vile vile polisi waliosimamia hili zoezi walitakiwa wafuatilie, wajiridhishe kabisa kweli hili jambo liko sawa sawa, limefuata utaratibu. Kwa hiyo hapa nadhani hawa ni watu ambao wanaichafua serikali. Serikali, swala la ardhi ni swala ambalo limebeba migogoro. Unajua mtu akitaka kufanya biashara lazima awe na ardhi. Sawa eh? Akitaka kujenga lazima awe na ardhi. Akitaka kufanya uwekezaji wa aina yoyote lazima awe na ardhi. Kwa hiyo swala la ardhi ndio swala namba moja katika shughuli za kiuchumi za kila siku. Kwa hiyo ni jukumu la serikali kuhakikisha wanawekeza nguvu kubwa sana, na pia vile vile kitu kingine wahakikishe kwamba wanafuatilia hizi kesi katika mahakama hizi za ardhi, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinakwenda kinyume na utaratibu. Mtu mwenye nguvu ya kiuchumi, mwenye misuli mikubwa ya kiuchumi ndio anaweza akashinda, lakini mtu ambaye ana misuli dhaifu ni vigumu sana kushinda, hasa katika eneo hili la ardhi. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanatakiwa watizame kwa jicho la tatu.
Kama ambavyo umesema, baada ya kubomolewa mmelala kwenye ile eneo ambalo linaonekana hapa sasa. Nini kinafuata sasa kuanzia leo na siku zinazofuata sasa itakuwaje? Na una familia, watoto wanasoma, wengine wanaendelea na mitihani sasa hivi. Sehemu ya makazi itakuwa wapi na sehemu ya kulala itakuwa ni wapi? Ni nini ambacho tunakifikiria?
Yaani kwa hapa sasa tumeomba hifadhi kwa mtu. Kuna jamaa yangu hapo amenihifadhi kwa siku mbili tatu kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo tunasubiri sasa tamko la serikali itatusaidiaje, kama inaweza ikatupa mahema au ikafanyaje ili tuweze kuna nini, kwa sababu hata sehemu ambapo umehifadhi hauwezi kuhifadhiwa, huwezi kuchukua muda mrefu. Ni kwamba kwa sababu tukio limetokea ghafla, sina cha kufanya, ndio akasema bana, njoo kidogo hapa uhifadhi vitu, unaona. Lakini mimi kutokana na familia yangu natakiwa niwe na vyumba vitatu, kwa sababu kuna mtoto wa kiume, mabinti hao wa kike wako wawili wakubwa, na mimi na mke wangu. Sasa kupanga vyumba vitatu kwa mara moja, kitu ambacho ulikuwa hujajiandaa, ni ngumu sana.
Baada ya kusikiliza malalamiko ya wananchi katika mtaa wa Mpamaa Block 7, Dodoma TV imefanikiwa pia kuzungumza na kiongozi wa taasisi ya Imam Takwa, taasisi inayotajwa kuhusika na utekelezaji wa zoezi hilo la ubomoaji. Kwa mujibu wa kiongozi huyo, hatua ya kubomoa nyumba hizo imechukuliwa kufuatia maamuzi yaliyotokana na mchakato wa kisheria uliodumu kwa miaka kadhaa, huku akieleza kuwa taasisi hiyo ndio mmiliki halali wa eneo husika, akisisitiza utekelezaji huo umefanyika kwa mujibu wa kisheria na maamuzi yaliyotolewa na mamlaka husika.
Mimi naitwa Yusufu Huseni Saibu, ni mwenyekiti wa taasisi ya Imam Taqwa. Uhalisia ulivyo, ni la kwetu, ni eneo la msikiti la shule.
Yes.
Tulinunua kwa ajili ya shule, tulinunua shamba kwa ajili ya shule na baadaye tukabadilisha huko jiji ikawa ni shule. Sasa watu wakavamia kujenga jenga pale, na kesi imeenda mahakamani mpaka mahakama ya juu huko ndio imetoa hizo amri.
Okay.
Yeah, na wao wale wananchi wakati tumezungumza nao wamesema kwamba wao wapo pale kwa muda mrefu kidogo. Kwa mfano kuna baadhi wamesema hapo toka 2014, wengine 13, lakini wanasema nyinyi mmenunua 2016, kwa maana kwamba wao walikuwepo pale.
Wakati tunanunua hakukuwa na nyumba pale.
Hakukuwa kuna nyumba yoyote. Okay. Wao walikuwa wanazungumza pia wakati wameenda kwenye baraza la ardhi la kata, ni kwamba walikuwa wameshinda kesi, lakini tena baadaye wameshangaa wanaletewa notice ya kwamba wanatakiwa waondoke. Je, ni kweli kuna ukweli wowote kuhusiana na hilo?
Kwenye baraza la kata wao walisema kwamba eneo halijapimwa na jiji. Tukakata rufaa kwenda wilayani. Wilaya ikathibitisha hati zetu na kila kitu, mpaka wakakata tena kwenda mkoani. Kata mkoani ikawa ni hivi, haki inapatikana kwa sababu tuna hati mpaka mahakama ya juu huko, mahakama ya rufani wanaita, ndio iliamua hivyo.
Okay, na ni lini mahakama ya rufani iliamua kwamba sasa nyinyi maanake mpo kisheria kulimiliki lile eneo?
Nadhani iliamua mwaka kama mwaka moja sasa hivi.
Okay.
Kabla ya mwaka. Mpaka niangalie makaratasi ndio nitajua.
Kwa hiyo sasa zile nyumba zimebomolewa hivi karibuni, maanake walipelekewa notice muda gani na kuambiwa kwamba watoke kwenye lile eneo baada ya maamuzi hayo ya mahakama?
Walipewa notice ya kisheria.
Okay, walipewa na mahakama na wao ndo waliwasilisha kwao.
Ni mahakama ilihusika.
Na ile kampuni ambayo imehusika kwenye ubomoaji ni ilikuwa imeandaliwa na nani? Na mahakama au na nyinyi?
Ni mahakama.
Sawa. Kwa hiyo wito wako ni upi sasa kutokana na lile eneo na hicho ambacho kimeendelea, kwa sababu tumekuta nyumba zaidi ya 10 zimebomolewa? Ni nini ambacho ungependa kuzungumza kwa ajili ya wale ambao pengine wana sintofahamu na hawajaelewa kuhusiana na kilichokuwa kinaendelea pale?
Lakini wanajua bana. Wale wenyeji wanajua wote.
Na hilo eneo manake ni nyinyi mnataka kujenga shule au msikiti?
Shule pamoja na msikiti.
Okay. Na mnatarajia kuanza lini zoezi la ujenzi?
Na zoezi la ujenzi ni wakati wote tu.
Okay.
Sasa hivi si ndio tumekabidhiwa.
Wakati pande zote zikiendelea kusimamia msimamo wao, tukio hili limeendelea kuibua maswali mengi kuhusu namna migogoro ya ardhi inavyoshughulikiwa na athari zake kwa wananchi. Dodoma TV itaendelea kufuatilia suala hili na kuwaletea maendeleo zaidi kadri ambavyo hatua zitachukuliwa. Usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV.